Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Katika Zoomer Online TV ni zile habari za kimichezo na huu ndio wasaa wake, na tunamulika mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda ya Tanzania, vijana wa Msimbazi Simba, na hatma ya nyota wao mpya Luis Miquissone kutoka Msumbiji. Taarifa kutoka Simba zinaeleza katibu mkuu wa timu hiyo Dr. Arnold Kashembe amesema tatizo la kutopata kibali kwa Luis linatokana na Ud Songo kumng'ang'ania wakidai ni mchezaji wao licha ya kumaliza mkataba Januari mwaka huu. Dr. Kashembe amesema kutokana na sintofahamu hiyo walazimika kwenda FIFA kudai haki yao. Nikimnukuu anasema Ud Songo wanamng'ang'ania Luis wakidai bado mchezaji wao, lakini mkataba wake umeisha Januari mwanzoni, hivyo ndiyo maana kibali chake kimekuwa tatizo kutokana na mvutano uliopo. Tulipeleka malalamiko FIFA kupitia TFF ili kupata ufumbuzi wa jambo hilo ili kuweza kumtumia mchezaji akiwa kama mchezaji huru. Anaendelea kwa kusema kuwa FIFA wametujibu barua yetu juzi, ambapo wamemtaka mchezaji mwenyewe aandike barua aamue aende upande gani kati ya Ud Songo ama Simba, na tayari ameshaandika barua kupitia TFF. Tumewasilisha, hivyo tunasubiri majibu. Nadhani ndani ya siku mbili hizi tutapata jibu. Hiyo ndio kauli ya katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe akithibitisha kwamba bado kuna mvutano dhidi ya winga wao mpya aliyetokea Ud Songo ya Msumbiji katika harakati za kupata ruhusa ya kukipiga na wekundu hao wa Msimbazi. Miquissone alisajiliwa na Simba Januari 3 mwaka huu, ikiwa ni saa 24 tu baada ya Yanga kumtambulisha kiungo wa kimataifa wa Rwanda Haruna Niyonzima. Hii ni Zoomer Online TV katika update za kimichezo. Mimi ni King Alhaji Zuberi Mputa. Endelea kuwa sambamba na chaneli yako.